Tupo tunapambana hapa.
Naona sababu naambia mwanaume kuchakalika kukicha tu anaanza kuwaza wapi nianzie, wapi nimalizie. Sababu ni mpambanaji sana. Yaani kila sehemu upo. Sasa nikasema hii sehemu hii Salum simkosi. Na kweli nifika pale nimeuliza washikaji pale wakanielekeza upo upo. Ikabidi bana nisogelee tuzungumze kidogo bana. Vipi majukumu yanaendaje lakini?
Aishi safi. Kuna kitu kinanichanganya kidogo. Kuna taarifa kidogo nilizipata ambazo ziko tofauti. Zinakuhusu wewe pamoja na kaka yako. Nilisikia kuna tofauti kwamba kaka yako anataka kuuza ile nyumba. Sasa kama wewe ni mzawa pale, yani mwanafamilia, wewe umelichukuliaje hilo?
Ni kweli. Na kidogo nikufanulie vizuri hapo. Kakangu sio mhusika, ila mhusika ni mimi. Sema kwamba yeye anatumia mamlaka kwa sababu ni mkubwa, ni mtu mzima, kwamba kanizidi kila kitu. Ndio maana anatumia mabavu kuuza ile nyumba. Lakini ile nyumba iko chini ya usimamizi wake kwa sababu kila kitu nacho mimi. Lakini pia nachojiuliza kwamba ni kwa sababu gani kakangu kuuza ile nyumba sipati jibu. Na muda mwingine najiuliza kwamba mimi nifanye nini ile nyumba isiuzwe. Lakini pia nawaza kwamba ile nyumba ikishauzwa mimi nitakwenda wapi? Nitaishi wapi? Aliyekuwa ile nyumba ndio kila kitu kwangu. Na cha kufanya nikapiga hesabu, nikasema rafiki yangu Salum muda sana tujaonana. Yaani nikionana naye yeye anaweza kanishauri tu ya maana. Ndio nipita pale nikaulizia kwa nimekuona hapa sasa wewe ndio nishauri kwamba unahisi nini nifanye nini nyumba isiuzwe.
Da, sikiliza wewe. Unajua mwanangu ushakuwa wewe. Alafu sasa hivi usipende kupelekeshwa pelekeshwa kama mtoto mdogo. Hem, simama kama mwanaume. Wewe ukiuza ile nyumba utaishi wapi? Hem, jaribu kufikiria kichwa chako, yani uone kama ukiuza ile nyumba utaishi wapi. Oa, ile nyumba usiuze babu.
Salum, unavyojiuliza wewe nimeshajiuliza sana lakini sipati jibu. Na kama unavyojua pale nyumbani kuna mjomba. Unahisi mimi nitaenda wapi na mjomba yule?
Sikiliza. Najua nyumba haiwezi kuuzwa kama mhusika hayupo, si ndio? Hebu mfanya kuifunga ile nyumba ndani ya mwezi mmoja au kadri siku zinavyozidi kwenda, wewe umelock ile nyumba, tuone atafanyaje. Na kama ikishindikana, wewe mwanangu, wewe tumeishi muda mrefu kinoma mimi na wewe. Kama kizingua, funga ile geto, njoo tuishi kwangu.
Kwa ushauri wako wewe ni kwamba nifunge milango ya ile nyumba, si ndio?
Yaani funga milango na ile nyumba mimi naamini haiwezi kuuzwa kama mwenye nyumba hayupo.
Hilo sikupingi kwa sababu natambua kwamba kama akija kuuza nyumba na mimi sipo pale, basi utaonekana mwizi.
Fanya hivi, au kama inawezekana, kama kweli umekuja kuniomba mimi ushauri, nakupa ushauri mmoja tu. Kama anataka kuuza yeye, basi fanya kitu hichi. Ikiwezekana uza ile nyumba, afu nenda kanunue nyumba nyingine. Ili aje akizinduka yeye nyumba ikwe ishauzwa tayari. Ili wewe usijitie tena kwenye hatari kama hizi.
Acha niondoke. Nini nitafanya? Alafu baadaye tukikutana nitakupa mrejesho. Alafu nini tufanye?
Basi fresh mwanangu.
Kwa basi mimi najirudisha mtaani bana, maana nilikuwa napita pita nikakuona kaona washikaji wako hapa nikasema je, kuangalia kuna utakuwepo hapa.
Sema zingatia hilo. Hamna noma mwanangu.
Basi poa basi.
Pamoja.
Haya.
Huyu jamaa.